Golikipa wa Simba Sports ALLY Salim ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana, na leo katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii hapa Tanga amefanikiwa kuibuka kidedea baada ya kucheza penati na kufanikisha Simba kwenda hatua ya fainali ambayo tunaona zaidi Yanga. Ikumbuke kuwa ALLY Salim alishindwa kudaka penati kule Morocco katika mchezo wa klabu bingwa, lakini leo ameibuka. Anadhani amejifunza nini ambacho kimemwezesha leo kudaka mikwaju ya penati?
Shujaa mchezo kwa sababu mikwaju ya penalti ndio imeamua nani aweze kutinga fainali.
Sawa. Asante sana.
Yapi mazungumzo yako na wachezaji wenzako kwa dakika zote 90 wakati kabla na baada ya mchezo?
Kitu cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amepanga kila kitu, na pia nimshukuru makocha wangu kwa sababu ndo amenielekeza kila kitu na maelekezo yao nimeyafanyia kazi, hatimaye nimefanikiwa kuokoa penalti moja.
Okay, umekutana na Beno Kakolanya akiwa timu pinzani wakati alikuwa ni golikipa namba 2 wa Simba Sports Club. Kuna hofu yoyote kuona kwamba yupo Beno Kakolanya Singida Fountain Gate, yupo Meddie Kagere ambaye alikuwa ndo striker baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika akaingia yeye? Kuna hofu yoyote?
Hapana, alikuwa hakuna hofu yoyote sababu wote ni wachezaji na pia tuna yani kwamba tunajuana sana. Nimesha nao, nimekaa nao karibia miaka mingapi, kwa hiyo tunajuana, kila mmoja anajua uwezo wa mwenzake, kwa hiyo alikuwa hakuna hofu yoyote.
Yapi maandalizi sasa kuelekea fainali?
Wakati mnaenda kwenye kupiga penalti ulikuwa ukizungumza na Beno Kakolanya, ulionekana kitu gani ambacho mlikuwa mnakizungumza pale?
Moja mmoja. Tulikuwa tunaongea mambo yetu kibinafsi.
Swala ya mpira.
ALLY Salim, mara ya mwisho ulicheza kwenye hatua ya mikwaju penalty wa klabu bingwa au kufanikiwa kuokoa, lakini kile ambacho kimekusukuma leo na unaonekana umekuwa imara zaidi katika mikwaju ya penalty na kubeba timu.
Hapana, sio mambo ya mpira. Kama nilivyosema mwanzo, ni mafunzo tu kutoka kwa mwalimu na maelekezo tu. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa, na pia isitoshe ni mipango ya Mungu. Siku ile Mungu ndo alipanga litokee lile, limetokea, watu wameongea, na leo Mungu amepanga litokee hivi. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu.
Unaenda kukutana na Young African finali. Yapi maandalizi yako kama golikipa na unafahamu nafasi hiyo lazima uwepo wewe pale?
Maandalizi ni kama maandalizi ya siku zote tu. Ile ni mechi tu kama mechi nyingine, kwa hiyo hakutakuwa na cha ziada. Ni maandalizi tu yale yale, bila shaka.
Unaiona Simba ikichukua?
Wameisha.